Karibu tena katika somo jingine, somo linalosema mke kwa ajili ya Isaka. Eliezeri akapiga mbio kumlaki Rebeka, naye alikuwa msichana mwenye uso wa kupendeza. Rebeka alikuwa mjukuu wa kaka ya Ibrahim, Nahori. Eliezeri akamwomba atue mtungi wake ampe maji ya kunywa. Ndipo Rebeka akasema, unywe bwana wangu. Akatua mtungi na kumpa maji. Alipokwisha kumnywesha maji akasema atawapa ngamia zake maji. Ngamia mmoja hunywa lita 30 za maji hivi. Huyu alikuwa msichana hodari mwenye ukarimu na adabu kwa watu wazima. Rebeka alisomba mamia ya lita bila kujua baraka zinazomngojea. Eliezeri alianza kujiuliza moyoni kama ndio huyu Mungu amempangia Isaka kuoa. Alimpa zawadi ya pete ya dhahabu na vikuku, kisha akamuuliza yeye ni binti wa nani? Alipojieleza aligundua kwamba ana ujamaa na Ibrahimu. Alimwomba kama kuna nafasi ya kulala kwao. Rebeka alimkaribisha kwao akisema wana malisho ya mifugo. Eliezeri alimshukuru Mungu kwa fadhila zake kufanikisha safari yake. Rebeka alienda kumwambia kaka yake Laban, nao wakamkaribisha kwao. Wakamtunzia mifugo yake mahali pazuri. Aliandaliwa chakula, lakini hakula mpaka aliposema haja yake. Alijieleza kuwa yeye ni mtumishi wa Ibrahimu na ametumwa kumtafutia mke, mtoto wa Ibrahimu aitwaye Isaka. Aliwaambia kuwa Mungu amembariki Ibrahimu na angependa mtoto wake aoe kwao alikotoka. Akawaeleza safari yake na maombi yake yalivyokuwa. Ndipo kaka yake Rebeka na baba yake wakagundua kwamba neno hilo limetoka kwa Bwana. Wakakubali Eliezeri amchukue Rebeka kuwa mke wa Isaka. Eliezeri akalipa mahari kwa wazazi wa Rebeka, wakala pamoja, na kesho yake Eliezeri aliaga ili kuondoka. Ndugu zake Rebeka wakasema kwamba akae siku 10, lakini akasihi watachelewa, maana Bwana ameweka kila kitu wazi. Basi alimuita Rebeka, naye akakubali kwenda kuwa mke wa Isaka. Wakambariki, ndugu yetu, na uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, na wote wakapanda ngamia wakimfuata Eliezeri. Basi Isaka aliwaona alipokuwa akitoka kutafakari kondeni wakati wa jioni. Rebeka alishuka toka juu ya ngamia na kutwaa shela akajifunika. Eliezeri akamwambia Isaka yote yaliyotokea, na Isaka akamuoa Rebeka na akampenda. Isaka akafarijika kwa kifo cha mama yake. Ndoa ni mpango wa Mungu na ni vyema pande zote kuzungumza na si kwenda kuishi pamoja bila mpango wa kufunga ndoa. Tuombe ili tufuate mipango ya Mungu. Hili ni fundisho kwa wasichana na hata wavulana wengi. Mara zingine baraka zetu zinakuja kwa njia ya ajabu kama Rebeka. Alikuwa ameshawahi kusikia kuhusu Abrahamu na jinsi alivyo mtu wa imani na utajiri kuliko watu wengi, bali kwamba angeolewa na kijana wake hakuwahi kulifikiria. Wema hauozi. Sasa alikuwa amepata bahati ya kuolewa mahali pazuri na mume mwema. Je, ingekuwaje kama angeliamka na kuanza kununa, kuleta ukaidi au kuzira akiambiwa kufanya shughuli fulani? Sasa ni mmoja wa wanawake wanaosimuliwa katika historia ya dunia. Biblia ina wanawake takriban kama 182 hivi kati ya wanaume 1182 hivi, na Rebeka ni mmoja wapo. Kwa ajili ya tendo lake moja jema alizaa mtoto aitwaye Yakobo, Israeli, ambaye jina lake linazungumziwa ndani ya Biblia kuliko mtu mwingine mbali na Kristo. Inaonekana Isaka alikuwa mtu mwenye upendo na asiyependa ugomvi, japo alikuwa tajiri. Alichimba visima mara kadhaa na watu wakasema ni vyao katika nchi ya Wafilisti. Alipoona wanataka ugomvi, alienda kwingine na kuchimba kingine. Pia alimuita Ishmaeli wamlilie baba yao bila kinyongo. Kweli njia nzuri ya kushinda ubaya ni wema. Mwishowe alichimba kisima cha Beersheba. Hicho ndicho hawakuja kuleta ugomvi nacho. Mungu alimtokea Isaka pia kumbariki. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, ameyahifadhi maagizo yangu, amri zangu, hukumu zangu na sheria zangu. Wazazi wanaomtii Mungu wanabariki watoto wao sana, bali wale waovu wanalaani watoto wao. Baada ya kifo cha Sara, Ibrahimu alioa mke mwingine, naye aliitwa Ketura, ambaye alizaa wana sita. Isaka ndiye aliyekuwa mrithi wa kwanza wa Ibrahimu. Ibrahimu aliishi miaka 175 akafa katika uzee mwema. Isaka na Ishmaeli na jamaa zake wakaja kumwomboleza, akazikwa penye pango la Makpela. Ishmaeli aliishi miaka 137 naye akafa akiwa baba wa taifa kubwa. Mazungumzo kati ya watu wa nchi na Ibrahimu ni ya kuvutia. Wakati wa kununua kipande cha kumzika mke wake walimuita mkuu wa Mungu, Prince of God. Hakika walimheshimu kama mtumishi wa Mungu. Mbali na kumpokea Abrahamu vizuri, pia walitoa shamba aliloomba bila gharama yoyote. Hata hivyo, Abrahamu alijitolea kulipia shamba hilo kwa unyenyekevu. Kifo sio mwisho wetu. Popote tunapozikwa, hata kama majivu yetu yametawanyika, huo sio mwisho wetu. Tuna uhakikisho wa ufufuo wenye baraka wakati Yesu atakaporudi katika utukufu. Wathesalonike wa kwanza 4:13-17. Tutapata fursa ya kukutana na Abrahamu, Sara na watu wengine wengi wanaotajwa katika Biblia ambao wameokolewa kwa neema ya Mungu. Hakuna haja ya kutumia pesa nyingi kwenye kaburi. Huko sio mwisho wetu. Mbingu na dunia iliyofanywa upya itakuwa makao yetu, na bora zaidi, Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nasi na kuwa Mungu wetu, na atalifuta kila chozi katika macho yetu. Hakutakuwa na kifo tena, wala huzuni, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena. Na waambieni kweli, wakati unakuja na sasa umekuja, ambapo wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wanaoisikia wataishi. Kwa maana Mungu huyu ndiye Bwana wetu hata milele na milele, na atakuwa kiongozi wetu hata kufa. Mauti hayatakuwa yamemezwa milele. Kisha Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zetu. Huenda Abrahamu alifarijiwa na jambo hili, kwa maana Biblia inasema juu yake na mashujaa wengine wa imani, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Waebrania 11:13. Wazo hili na linaendelea kuwafariji na kuwategemeza wajane na yatima wote kati yetu. Kwa hivi karibuni Mungu atafuta chozi yote katika macho yao. Ufunuo 21:4. Haleluya! Wakati Roho wa Mungu atakapofanya kazi juu ya moyo, akalisafisha hekalu na nafsi na unajisi, uchafu wake wa mambo ya kidunia na kupenda anasa, wote wataonekana katika mkutano wa maombi wakiwa waaminifu kufanya wajibu wao na kwa dhati, ari, jitihada na shauku ya kuvuna faida zote wanaweza kupata. Mfanyakazi mwaminifu kwa Bwana ataboresha kila fursa ya kujiweka moja kwa moja chini ya miale ya nuru kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu, na nuru hii itaakisiwa juu ya wengine. Maswali ya siku ya leo. Kwa nini Rebeka alikuwa tayari kwenda na Eliezeri? Kaka ya Rebeka aliitwa nani? Ketura ni nani? Je, wema wa mtoto pia unaweza kumbariki mzazi, na kwa jinsi gani? Ibrahimu aliishi miaka mingapi? Rebeka alionyesha mfano gani mzuri kwa wasichana wa leo? Je, wazazi na ndugu za Rebeka walisemaje wakati Eliezeri alipowaambia jambo alilolifuata pale? Isaka anatupatia mfano gani wa kutunza amani na marafiki na jirani zetu? Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni msomaji wako Daniel Mgopa.